Tupa justification ya kwenda kwenye kufanya chaguzi, kuendelea kushiriki chaguzi za kuumiza watu, za kufunga watu, za kuvunja amani, hazitujengi kama taifa. Tunaongeza mpasuko na ufa kati yetu. Kwa sisi rai yetu kama viongozi wakuu ni kwamba muda uliotolewa na kutangaza uchaguzi huu bila hata kufanya consultation na vyama vya siasa, japo tume inaweza kujitetea kwamba sheria inawapa mamlaka hayo, tunaamini kwa upande wa pili uongozi ni pamoja na kuweza kusoma between the lines, to read between the lines, kwamba kuna viashiria vyote vya kupoteza amani katika taifa. Kwa hiyo tunasema tunaitaka serikali uchaguzi hizi zisogezwe mbele, wadau tukae kwanza, vyama vya siasa na stakeholders, wadau wengine, tukae tuzungumze. Hivi kweli tumechagua uchaguzi ukawe ni wa mapanga, visu na rungu? Hivi kweli tumeshakubaliana kwamba mawakala watolewe vituoni? Tukishakubaliana kuhusu haya maadili sasa, na ni kwa nini yalikiukwa? Sio kila jambo la kisiasa litatatuliwa mahakamani. Maana wao sio wanasema kama mkuridhika nendeni mahakamani. Kwenda mahakamani unakwenda kuchelewesha haki fulani kupatikana wakati maisha ya kisiasa yanaendelea. Kwa hiyo sisi tunasema uchaguzi huu uahirishwe ili wahusika waweze kukaa na kutafakari tulikotoka, tuliko na tunakotaka kwenda. Kama tume na serikali itapuuza rai yetu, basi sisi kama umoja wetu wa vyama hivi hatutakuwa tayari kushiriki uchaguzi wa tarehe 13 Januari 2008, kwa sababu tunaamini kabisa muda uliotolewa kati ya sasa na tarehe 13 ni muda kidogo, hasa ukizingatia vyama vyenyewe hivi havijafanya kazi ya siasa ya kujijenga kwa muda mrefu, kwa sababu havipewi ruhusa. Kuna vyama ambavyo havina wabunge, lakini havijaondolewa uhalali wa kuwa vyama vya siasa. Sasa wananyimwa kufanya kazi ya siasa nchi nzima. Bora Chadema na wabunge kidogo, unaweza kusema kuna maeneo tuliweza kufanya siasa kidogo, au wenzetu wa CUF. Lakini kuna vyama vya wenzetu ambavyo vimesajiliwa kihalali na vina haki katika nchi, havina mbunge, lakini haviruhusiwi kufanya siasa popote nchini. Leo na vyama viingie kwenye uchaguzi. Huo ni uenda wazimu. Na ndio tunasema kwamba ni insanity ama ni uenda wazimu kufanya mambo yale yale kwa kutumia watu wale wale kwa taratibu zile zile na kutegemea majibu tofauti. Kwa sisi tume call for the government na organ zake zote zifikirie kuahirisha uchaguzi huu, waite meza ya mazungumzo, tukae tujadili mustakabali wa nchi yetu. Kama watakataa, basi waendelee na uchaguzi wenyewe wanavyotaka. Sisi hatutashiriki katika chaguzi hizo. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, wakati wote huo ukiendelea, umoja wetu wa vyama tunavyoshirikiana utaendelea na jitihada za kudai tume huru ya uchaguzi katika nchi yetu kama suluhisho la kudumu la tatizo hili. Tutaendelea kuidai katiba mpya ambayo serikali ya awamu ya tano inakusudia kuizika. Na zaidi tutapigania utawala unaoheshimu katiba, sheria na haki za binadamu. Kwa sababu japo tunadai katiba mpya, hata hii katiba iliyopo leo haiheshimiki. Kwa hiyo sio tu kudai katiba, ni pamoja na kudai watawala na viongozi wetu waheshimu katiba iliyopo pamoja na mapungufu yake, waheshimu sheria zilizopo pamoja na mapungufu yake, na zaidi waheshimu haki za binadamu. Hatuwezi kuendesha taifa la kibabe, la kimwamba. Mtu mmoja tu umekaza misuli wakati wote, wengine wote ni wajinga, watu milioni 55. Haiwezekani. Tutasema tunapoona kuna udikteta, tutasema kwamba nchi ina viashiria vya udikteta na viongozi wetu wanakuwa ni madikteta. Hatutalizungumza hili kwa kificho kabisa kabisa, hata kama itakuwa kwa gharama ya namna gani katika maisha yetu. Haya tutasema. Kwa hiyo hiyo haki ya kutafuta katiba mpya, tume huru ya uchaguzi na utawala wa sheria na haki za binadamu, sisi kama viongozi tumeweka utaratibu wa kuweka sasa mikakati madhubuti ya kupigania haki hiyo na kuiongoza harakati hiyo.
Ndani ya nchi.